Uchaguzi uliopita umewapa Wakenya matumaini makubwa kwa viongozi wanaoanza muhula mpya katika mabunge ya seneti na lile la kitaifa. Wakazi wa Lamu Mashariki hawajabaki nyuma na wameelezea matarajio yao kwa mbunge wao Ruweida Obo.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Omar. Tumetoka Lamu Mashariki kuja kushuhudia kwa kiapo cha Mheshimiwa Captain Ruweida ambaye amechaguliwa kama mbunge wa eneo bunge la Mashariki. Kwa hivyo
Matarajio
tunatarajia mambo mingi kupitia kwake Mheshimiwa Ruweida, na Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe nguvu ili aweze kututekelezea yale ambayo ametuahidi kwa kampeni zake na mengi kwa jumla ambayo tunatarajia kutoka kwake Ruweida.
Kwa majina naitwa Husna Mohamed Kupi kutoka Kiunga. Tunampenda mheshimiwa sana Ruweida, ni mtendakazi na tumeona utendaji kazi wake na atazidi kutenda kazi. Twamuombea kila la heri. Huyu ni mama wa maendeleo na sisi twatarajia maendeleo.
Kwa majina naitwa Nargis Ahmed na swali lako, kama representative wa youth, ningependa mbunge wetu Ruweida wa Lamu County, Lamu West, sorry, Lamu East, ningependa atuboreshe sekta za sports, michezo na elimu in terms kutuletea scholarship, sponsors na facilities ambazo zinaweza kuwa zinatakikana. Yeah. Na pia ajira kwetu, manake for now watu wengi youth kama sisi, kuna watu wamesoma wako na degree lakini bado wako nyumbani. Kwa sababu gani? Hawajapata kazi. So ningependa tu ajira iwe kwa wingi, especially kwetu sisi youth.
Wakazi wa West Pokot nao hawajabaki nyuma, huku waliofika kushuhudia uapisho wa seneta na mbunge wao wakisema wana matumaini ya uwakilishi bora katika ngazi za kitaifa na zile za kaunti.
Kwa majina naitwa Alice Jebet Kilimameri, natoka West Pokot County. Seneta wangu ni Murgor na ametafuta kwa miaka mingi, lakini mwaka hii Mungu amemjalia 2022 amepata kuwa seneta. Tunamuombea afanye kazi vizuri na achikaze kwa kazi ya Senate na asikae huku Nairobi, atembee mashinani ili aone vile kazi inaendelea na asukume pesa kaunti yetu ya West Pokot. Namwambia kweli aweze kukawa basari, watu wote waweze kupata, na atembee, na hata akitembea nyumbani aweze kuona kama watu wanapata basari, na hata aweze kuongea na watu, aweze kujua jinsi basari inavyoenda kwa kaunti yetu. Tunamwomba vile ameingia kiti ya Senate afanye kazi vizuri sana kwa mambo ya maji, kama haswa hata mimi kijiji changu mahali natoka Kaplelach Karor, yeye kweli ametuwekea bao alafu tunakunywa maji na tumepata afya njema sana tangu alipotuchimbia maji. Ndio tukaona kweli wacha tumpe kiti ya Senate, kwa maana yeye ni mtu ambaye anapenda watu wake na ni mchapakazi.
Naye mkazi huyu wa Ruaraka, kaunti ya Nairobi, ameonyesha matumaini makubwa ya kupata huduma kutoka kwa kiongozi wake TJ Kajwang.
Mimi naitwa Gideon Wekesa, natoka Mathare North hapa Ruaraka, na mbunge wangu ni TJ Kajwang ambapo anaapishwa leo. Na so far mimi na support TJ Kajwang kwa sababu tumeona kazi yake. Hiyo mtambili ambaye ameenda amefanya kazi. Ametujengea pale secondary, ametengenezea barabara pale, tuko na primary za kutosha. So kitu tu ile tunataka ni aweke bidii upande wa health.
Hata hivyo, kijana huyu kutoka Embakasi East ana ujumbe kwa viongozi kuhusu ajira kwa vijana. Kijana huyu amefika karibu na bunge la kitaifa kwa minajili ya kutafuta kazi kutoka kwa viongozi.
Yeah, kwa majina naitwa Joseph Warui Mwangi, natoka Embakasi East constituency. Himizo langu ni ya kuwa most leaders after we elect them, they tend to forget the youths. So today I came here just to remind them that we did not vote for them because of handoff or anything. We voted for them because we believe in transition that they are going to bring in our constituencies. They are going to bring jobs for the youths. Because, for example, like I, since February till now, I've been tarmacking looking for job, Looking for employment, and I believe that this new government will bring this transition and the jobs will be here.
Mwangi amesema vijana wengi wanahangaika kutokana na ukosefu wa ajira na umaskini.
The moment for now we have had this, we call it manifesto. So we are going to believe everything because we believe in them. That is why we elected them. So I believe that they are going to act according to their words as they said they are going to do. Yeah, because we have had many promises since 2013, 2017. We have had many promises that there will be jobs. But this election year, it has been different compared to the other election years because many youths, over 5 million youths did not cast their votes. So why? Because there is no jobs, there is no food or anything.
Huku mwito wa ajira kwa vijana ukitawala, wananchi nao wanatarajia huduma bora kutoka kwa viongozi. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.